Kwa jina naitwa Hadija Issa Saidi, ni naibu kamishna mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Leo tarehe 18 mwezi wa kwanza tumekuja katika utambulisho wa mwenyekiti wa chama cha mawakala Bwana Lukosi ambaye amekuja rasmi Zanzibar kwa ajili ya utambulisho katika hii sekta ya bima, ikiwa kama mgeni rasmi. Nimekuja kutoa baraka zangu na kumkaribisha mwenyekiti katika sekta Zanzibar katika hichi chama cha mawakala, na nilikuwa na matumaini kwamba atafanya vizuri katika nafasi yake hii mpya ambayo yeye ni kama mwenyekiti.
Ukiwa kama mgeni rasmi, una maono gani kwa kiongozi huyo ambaye amechaguliwa na tayari yupo kwa ajili ya kufanya kazi kwa upande wa Tanzania bara lakini pia kwa Zanzibar?
Maoni nilokuwa nayo ni kwamba kwa vile amechaguliwa atakuwa amekidhi vigezo, na kwa vile ni kijana vile vile ataweza kuisimamia vizuri chama chao ili kuhakikisha vile vile wanatii sheria ya bima, kwa sababu kubwa kuhakikisha kwamba mawakala wanatii sheria ya bima. Kumekuwa kuna vijimatatizo vidogo vidogo ambavyo vinatokezea kwa mawakala, na hilo jambo ambalo nimelisisitiza kwao kwamba ni vyema wakatii sheria ya bima. Sheria ya bima katika sehemu nyingi, jinsi gani wanavyofanya uandishi wakati wanatoa huduma zao za bima, wahakikishe kwamba kile kinachokatiwa bima kinatozwa bei halisi kwa mujibu wa viwango ambavyo pendekezwa na vilivyokubaliwa na vikatolewa approval na kamishna wa bima Tanzania.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Lugano Mkisi.
Ndio.
Mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mawakala Tanzania, IAAT, maana yake Insurance Agents Association of Tanzania.
Kwanza nikupongeze sana kwa uongozi huu ambao umepewa, lakini tunataka kujua changamoto zipo nyingi sana kwa mawakala. Hili unaendaje kulifanyia kazi ama unaliingiliaje ukiwa kama mwenyekiti mpya?
Changamoto ni kweli nyingi, lakini changamoto actually ndio ambazo ni kazi yangu kubwa kuifanyia kazi, kuhakikisha kwamba mawakala maslahi yao yanalindwa, na tumeshaanza kufanyia kazi, na kufanyia kazi ni pamoja na kuyaongelea hayo mazingira ambayo yanaleta changamoto, na tunaamini viongozi wetu katika ngazi ya kamishna bima, yaani kamishna wa bima Tanzania bara na naibu kamishna Zanzibar watatutatulia, na wewe mwenyewe umeona wamekiri kwamba wataendelea kuwa wakitatua changamoto za sekta ya bima.
Labda kwa haraka haraka unaweza kutuambia kwa upande wa mashirikiano kati ya Tanzania bara na Zanzibar kwa muda mchache ambaye upo umeonaje?
Ushirikiano ni mzuri na tunapenda tuuendeleze. Ndio maana nilivyochaguliwa tu kwa mwenyekiti, sehemu ya kwanza kutembelea ni Zanzibar, ili kusudi tuweze kuendeleza ushirikiano, na kama kuna lolote la kuimprove, kuweza kuimarisha zaidi ushirikiano wetu, basi tutatekeleza.
Na kwa kumalizia, una wito gani kwa walio chini ambao wanakutazama ukiwa kama kiongozi?
Kwanza wito ni kufanya kazi kwa bidii na kutii sheria, kwa sababu soko la bima ni professional ambayo inaendana na utii wa sheria. Kwa hiyo napenda wanachama wote wa chama changu ambao ndio wanakata bima, basi wafuate sheria ili kuweza kuwa na ufanisi katika kazi yetu. Lakini kwa upande wa serikali kuna changamoto ambazo zinaigusa serikali moja kwa moja, mfano kamishna za bima. Labda nikuelezee kwamba sisi mawakala mishahara yetu ni commission. Sasa tunaomba kwamba serikali ipandishe kidogo commission za bima kwa mawakala. Ni muda mrefu sana commission hazijapanda. Wewe ni shahidi, umeshuhudia kwamba serikalini watu wanapandishwa mishahara kutokana na ongezeko la mifumuko ya bei, lakini mawakala hawajapandishiwa commission yao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kilio chetu kwamba hii commission hizi ambazo tunalipwa mawakala basi zipandishwe kidogo badala ya kuzishusha, na tunaamini watatusikiliza na wametusikiliza na wataifanyia kazi.
Nikushukuru sana.
Sasa.
Mimi naitwa Isa Tahir Omar, ni mwenyekiti wa mawakala wa bima kwa upande wa Zanzibar, na leo tulikuwa tuna kikao chetu hapa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Miezi mitatu iliyopita tulifanya uchaguzi wetu kwa mara ya kwanza Ubungo Plaza pale Dar es Salaam, Na kuweza kuchagua mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ndio amekuja kujitambulisha hapa Zanzibar ili waweze kuwajua mawakala wao, lakini pia na mawakala nao waweze kuwajua viongozi wao ambao tuliwachagua katika huo uchaguzi uliofanyika hapo Ubungo Plaza. Lakini pia tumebahatika pia tumepata ujio wa naibu kamishna wa Mamlaka ya Bima Tanzania katika kikao chetu hichi kuja kutufungulia. Kwa hivyo tunashukuru hilo pia nalo.
Ukiwa katika upande wa Zanzibar na kiongozi tunamuona anatokea Tanzania bara, labda ushirikishwaji upo vizuri, lakini pia mashirikiano yenu na wao upoje?
Actually ushirikiano uko vizuri, na ushirikiano wetu sisi mawakala kwa upande wa Zanzibar na sisi viongozi kwa upande wa Zanzibar na viongozi wetu kule mainland au kwa Tanzania bara uko vizuri, na nashukuru tunaendelea nao vizuri, na unafikiria umeona kwenye kikao juu tulikuwa nao. Kama kuna mambo ambayo tunataka tuweke sawa, nafikiri hata na naibu kamishna akayazungumza, kwa sababu unajua taasisi yetu hii bado changa na kwenye kuanzishwa ilianzishwa katika mfumo mwingine. Sasa tunajaribu sasa hivi kutaka kufanya mabadiliko ama amendments ya katiba yetu ili iendane na hii jumuiya yetu. Kwa hivyo nafikiria tunakwenda vizuri kama viongozi.
Ndio, kuna changamoto zimeelezewa na kamishna kwa baadhi ya mawakala. Hili nalo unalizungumziaje?
Ni kweli kuna changamoto kwa baadhi ya mawakala. Najua sisi ni binadamu na tunadili na pesa na kazi zetu ziko hapo. Kwa hivyo ipo mitihani miwili mitatu, lakini kiukweli kabisa na sisi kama mawakala ama viongozi wa mawakala na mwenyekiti wetu ulimsikia, tumejaribu kumpa naibu kamishna, kuna sababu ambazo zinawezekana zikaonekana sio za ghafla, lakini kuna sababu tumempa kwamba kwa nini wakati mwingine kinatokezea kitu fulani. Registration card zetu hapa Zanzibar za magari yetu hazionyeshi kama hii ni gari ya biashara, kama ni gari ya private. Kwa hivyo bado tunafanya kazi kwa kutegemea anachokwambia mteja mwenyewe. Kwa hivyo mteja mwenyewe akifika katika ofisi zetu anasema tu hii gari yangu mimi na matumizi ya nyumbani. Kwa hivyo matumizi ya nyumbani maana yake anatakiwa kwa bima ya third party maana yake iwe ni 118,000. Kwa hivyo unampa kinga ile, lakini kumbe hapana, kumbe ile gari yeye anaitumia kwa biashara.